Na wakaniambia ile maono, ile sight tumepoteza huwezi recover tena. Kwa sababu gani? Hiyo mshipa inalinganisha ubongo na macho.
Naam.
Ikiwa ishakuwa damaged, ndio inaleta hiyo shida.
Naam.
Hiyo inamaanisha kwamba unaweza kuzuia usipoteze maono tena, lakini huwezi pata ile maono umepoteza.
Naam. Naam.
Yes.
Pengine mtazamaji anatuangalia na anashangaa huu mgonjwa ambaye ni mwathiriwa wa glaucoma anaona kwa kiwango kipi? Je, una upofu ama ni jicho moja ama ni macho yote mawili ama pengine ueleze athari ambayo uko nayo ugonjwa huu.
Ni jicho moja, ni jicho moja, the left eye ambayo ilikuwa imeathiriwa 60%.
Naam.
Na baada ya upasuaji hiyo pressure ilienda chini.
Naam.
So baada ya hiyo sijawahi poteza kuona, but naweza kuona.
Naam.
Na upande wa right
Naam. Naam.
kuna dawa huwa naweka ili hiyo pressure isipande na isiharibu hiyo mshipa yenye inalinganisha macho na ubongo, kwa sababu hiyo mshipa ndio ikiharibika, ikiwa under pressure, iko pressed, unapoteza sight.
Naam. Naam. Naam.
Na tangu siku hiyo nimekuwa nikiweka dawa.
Naam.
Yes.
Daktari amezungumzia tiba ya ugonjwa huu. Je, inapatikana kwa urahisi hasa nje ya Nairobi? Watu wana afford hii tiba ya ugonjwa huu?
Shida moja ni hiyo dawa bado bei yake ni juu sana, lakini kwa Glaucoma Society of Kenya na through the Ophthalmic Society of Kenya sisi tunajaribu kuleta hiyo bei ya dawa chini kidogo.
Naam. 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 Naam.
Na kusema kitu kingine, labda wakati ile mtu anauliza kama mgonjwa naanza kwa macho moja peke yake, naweza anza macho moja peke yake na ingine iko normal, lakini baada ya mwaka kidogo au miezi kidogo, macho ingine lazima tutaanza.
Naam. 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 Naam.
Na pressure ya macho normal ni karibu 20.
Naam.
Okay? Kama naenda juu yake ndio najua pressure iko juu.
Naam.
Yeah.
Sasa wagonjwa je, wameambiwa vya kutosha mtu akikuwa na ugonjwa? Umezungumzia kwamba society ama kuna kikundi fulani cha watu ambao wana ugonjwa huu, watu wanafikiaje hicho kikundi?
Saa hii support groups vile Benson iko nayo, wakati ile yeye napata mgonjwa, yeye naanza support group kusema ile watu iko na mgonjwa ya glaucoma hawa wanaweza keti pamoja na kuanza uliza swali, we kuna shida gani, we napata dawa wapi, we ulipata hiyo operation wapi.
Yes, naam. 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 Naam.
Na support groups ndio nasaidia. Unajua shwari mtu silent naingia kwa clinic, kwanza kuangalia daktari, watu wengine nagopa yote kuuliza swali yote, lakini kama ni mgonjwa naongea na mgonjwa, hawa naweza uliza swali ingine na understand better.
Naam. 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 Naam.
Yeah. Na sharia hata kwa Glaucoma Society of Kenya hii awareness week ile ilianza Jumapili.
Naam. Yeah, unaweza zungumzia hiyo wiki ya awareness.
Yeah. Yeah.
Na mtazamaji, pengine kidogo nigusie nikuonyeshe hii karatasi ambapo kumeandikwa World Glaucoma Week kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 12 mwezi huu. Mtazamaji, kumekuwepo na huduma ya bure ya macho, ambapo kumekuwepo na huduma ya bure ya macho katika chuo kikuu cha Nairobi, Kenyatta National Hospital tarehe 8 Machi, na vile vile katika hospitali ya Aga Khan hapa jijini Nairobi imekuwa ni tarehe 9 mwezi huu wa Machi, mtazamaji. Na Innovation Eye Center kumekuwepo tarehe 7, katika Sabatia Eye Hospital tarehe 8, Lighthouse for Christ Mission and Eye Center tarehe 8 vile vile, Kikuyu Eye Unit tarehe 11. Mtazamaji, tarehe 11 haijafika. Iwapo una matatizo ya macho basi na unaishi katika sehemu za Kikuyu, waweza kutembelea Kikuyu Eye Unit ili upate huduma. Huduma ni ya bure mtazamaji. Na vile vile Lion Sight First Eye Hospital tarehe 10 mwezi huu wa Machi, Kajiado District Hospital tarehe 10 vile vile, Kwale Eye Unit, wale ambao wanatoka katika kaunti ya Kwale ni tarehe 10 vile vile hapo kesho mtazamaji. Na Nakuru PGH ni tarehe 8 na Fountain Healthcare Eldoret vile vile. Mtazamaji, basi waweza kuzuru maeneo haya hasa tarehe ambazo hazijawadia ili upate huduma hiyo, uweze kuelezewa zaidi kuhusiana na ugonjwa huu na uweze kuchunguzwa. Huduma ni ya bure. Pengine unaweza zungumzia zaidi kuhusiana na wiki hili la uhamasisho.
Hiyo vile wanasema tariki 6 kwa tariki kwa 12 mwezi wa 3.
Naam. Naam.
Niko hiko sema sio mgonjwa hiyo tutaangalia wiki hiyo peke yake.
Naam.
Hata kama hiyo mgonjwa anakuja mwezi wa 5 kwa kliniki ya macho pale zote kwa nchi.
Naam. Naam.
Na sasa kwa Kenya iko na kliniki mingi sana ya macho pande yote.
Naam. Naam.
Kama mgonjwa naenda huko lazima tutasaidishwa.
Naam.
Lakini hiyo wiki sio kwa Kenya peke yake, dunia mzima na celebrate hiyo wiki.
Naam. Naam.
Kusema watu yote nakaa pamoja na kusema awareness, wacha watu najua awareness.
Naam.
Yeah.
Na je, ni bure kabisa ama mtazamaji anafaa kubeba pesa kidogo?
Wiki hii ndio ni bure, okay?
Naam.
Lakini siku nyingine hata kama naenda kwa kliniki nyingine, sio kupima sio bei kali sana.
Naam.
Lakini kama najua iko na mgonjwa ya glaucoma, naweza anza na dawa au kitu kingine, hapa ndio shida naanza sheria.
Naam. Naam.
Saa hii bei mingi ya hiyo dawa ni juu sana.
Naam. Naam. Mhm.
Na ile society inajaribu kuleta hii dawa ni kusema wacha bei inakuja chini.
Mhm.
Kunipa example moja, iko dawa nyingine zamani ilikuwa na kwa bei yake ilikuwa 2500.
Naam. Naam.
Sasa sisi kusajaribu kuleta hiyo bei yake chini kwa 1100.
Naam.
Yeah? Na wakati kama usage na, ile companies ndio wanatengeneza hiyo dawa, sasa ile hawa wanaleta hiyo dawa kwa Kenya, hata hawa hapana jua tutauza ngapi.
Naam. Naam.
Sheria bei yake na kwa juu. Lakini sasa ile hawa tutajua hiyo dawa tutaenda, lazima bei itakuja chini.
So kile unachosema ni kwamba mgonjwa wa macho hata anaweza fanyiwa upasuaji bure.
Yes. Hapana. Kama naenda hospitali si lazima iko na kitu ingine huko kwa tumia kwa hiyo mpasuaji.
Naam.
Yeah, hiyo kama naenda kwa public institutions kama Loresho, kama Kikuyu, kama Kenyatta, bei yake sitakuwa mingi sana.
Mhm.
Kama naenda private lazima bei iko juu.
Na namaanisha wiki hili ambalo ni wiki la kuhamasisha watu kuhusu glaucoma.
Yeah. Wiki hii ndio ni ya screening peke yake.
Ni screening peke yake.
Ni kusema watu yote juu ya miaka 35 au wanakuja, tutajua kama hawa iko na glaucoma au hapana.
Naam. Naam. Naam.
Kama iko na glaucoma watapatia barua kusema enda kwa kliniki ya macho kwa kufanya test ingine.
Naam.
Vile Benson alisema, kwa nafanya test moja inaitwa visual field test.
Naam. Naam.
Hiyo unapima vision ya sides.
Naam.
Ni kujua kama kiasi ngapi kushapotea kwa sides.
Naam.
Hiyo test tutafanya kwa kliniki ya macho. Siwezi fanya kwa screening exercises kama hii.
Naam. Naam. Pengine utueleze kuhusu tiba, ili kugharimu kiasi kipi cha fedha kugharamia tatizo ulilokuwa nalo?
Kabla kuingia hapo, acha tu niongeze ya kwamba
Naam.
kusaidiwa ama kutibiwa kwa hii ugonjwa inaanza na kwanza kujua ya kwamba uko nayo ama huna.
Naam.
Na hiyo ndio sababu hii wiki tuna madaktari kama Dr. Walia na wengineo wanafanya free eye screening. In fact, Kikuyu from Monday mpaka Friday daily wanafanya free eye screening.
Naam.
So wenye watapatikana wako nao, then watakuwa advised vile sasa wataanza kutibiwa.
Naam.
So tiba yenyewe kwa sababu inatumia dawa, mashini, utagharamia kitu kidogo, but kama Kikuyu sio expensive sana, na kama hiyo dawa daktari anasema ambaye hata sahii kwa maduka zingine za dawa
Naam. Naam. Mhm.
ni 3000, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ako na sisi na anataka tupate dawa kwa hizo clinics ambao wanafanya kazi naye, na hata yake hiyo dawa ni 1100, na mimi hiyo dawa ndio natumia mara mingi, nainunua at around 3000.
Naam. Naam.
Hata last time nilinunua at 3000.
Naam. Naam.
So ile kitu inatuleta pamoja ili tuweze kusaidia wenye wanaathiriwa na hii ugonjwa.
Naam.
Okay, tiba sio rahisi sana kwa sababu kama C-scan mimi nilifanya MP Shah in 2010 2011, ilinigharimu around 6000.
Naam. Naam.
Operation nilifanya Kikuyu ilinigharimu around 8 to 10,000, ambaye mi naona sio expensive sana.
Naam. Mm. Naam.
So tiba ya hii ugonjwa
Mm.
bado ni ghali, lakini kupitia Glaucoma Society of Kenya Na hii support group yetu tunajaribu tuweze kusaidia wenye wanaathiriwa.
Naam. Naam.
Na sio tu kupata hizi madawa. Kuna watu wengi wenye wanaathiriwa ambao hawezi fikia kwa hospitali mahali watakuwa screened. So hiyo ndio sababu tunafanya hiyo this awareness ili watu wajue ya kwamba kuna ugonjwa ambaye iko na sisi, kuna ugonjwa ambaye iko na sisi ambaye watu wengi hawajui na inatufanya tukue blind. We call it the thief of sight, the silent thief of sight, kwa sababu inakufupisha bila wewe kujua.
Naam. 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 Naam.
Na hiyo ndio sababu tunafanya hii awareness ili watu waende wajaribu
Naam.
kuwe tested, ili ukiwa nayo tunaweza kukusaidia vile unaweza ku access kwa kupata matibabu tena kwa bei rahisi, na pia hata tutakuongelesha kupitia our support group to encourage ili ujue ya kwamba sio wewe ndio mtu wa kwanza, na pia vile sasa umejua huwezi poteza macho yako.
Naam. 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 Naam.